Kila mmoja katika sisi atambue kwamba iko siku ataingia nyumbani kwake na hataweza kutoka, atatolewa. Iko siku atalala katika kitanda chake na hataweza kuamka, atainuliwa. Iko siku atakoga mwenyewe, avae nguo, baada ya hapo hataweza kukoga tena, atakogeshwa. Iko siku atavuliwa nguo na atavishwa nguo nyingine. Hili ni jambo la kulizingatia, si jambo la kudharau kabisa. Mbaya zaidi, hatujui lini, pengine kesho, pengine kesho kutwa. Anasema mshairi, kullu na'in fasayun'a, kullu bakin fasayubka, kullu madhurin sayafna, kullu madhkurin sayunsa, laisa ghayra Allah yabqa, man ala fallahu a'la. Anasema kila kullu na'in, kila mwenye kuomboleza, kenda katika msiba, amjambo, poleni, mekadha, basi atambue karibuni watu watakuja kuomboleza msiba wake. Kullu bakin, kila aliyekwenda pahala akakuta rafiki yake, ndugu yake, mzee akafariki, akamlilia, atambue kwamba soon, karibuni watu watamlilia yeye. Kullu madhurin sayafna, kullu madhkurin sayunsa, kila mwenye kutaja taja, shekhe fulani, shekhe fulani, ustadhi fulani, mheshimiwa, mzee, baba lao, bingwa, dume, sijui simba, wapi, karibuni tasahauliwa. Walikuwepo waliokuwa wakitajwa wakisema mpaka wao ni Mungu. Wako wapi sasa hivi? Wako wapi sasa hivi? Wamesahauliwa wote, hawako tena. Jitahidi utaposahauliwa usisahaulike katika kitabu cha Mwenyezi Mungu mambo mema. Mema yawe yanakujia. Fanya amali ambazo kwamba mema yatakuwa yanakujia. Tumalize kwa kutaja baadhi ya watu wema ambao walifikwa na mauti kama haya ya ghafla, ilikuwa vipi habari zao? Na muda hauchoshi, lakini tutaje japo mmoja, kwa sababu Mtume akasema akthiru min dhikri hadhimil ladhat, fanyeni wingi wa kutaja jambo hili la mauti. Mtume akasema tufanye wingi. Ilitakiwa kila baada ya hutuba mbili tatu ya nne iwe ya mauti, hutuba mbili tatu ya nne ya mauti, kwa sababu Mtume akasema fanyeni wingi. Sio kutaja habari za hija wingi, wala sio habari za zaka wingi, wala sio habari za Ramadhan. Wingi Mtume akasema katika habari hii ya kifo, kwa sababu hii inamhusu kila mmoja wetu. Hija ni kwa mwenye uwezo, zaka ni kwa mwenye uwezo, Ramadhani ni kwa mzima, tena mtu mzima, mtoto halazimiki. Mengine yote yana sharti zake, lakini kufa hakuna. Anakufa mtoto, anakufa mtu mzima, anakufa mchanga, anakufa mzee, hakuna anayebakia. Mtume akasema akthiru min dhikri hadhihi ladhat. Tuchukue mfano wa Umar haraka haraka radhiallahu anhu. Amir al-Mu'minin alichomwa khanjar lile kisu kikubwa. Khanjar ni kisu baina ya panga na kisu katikati hivi, Waarabu wanaita khanjar. Akachomwa ambacho kwamba kina sumu. Sumu ile ilikuwa imerowekwa na mtu akiitwa Abu Lu'lu'at al-Fairuz. Aliroweka katika sumu siku tatu hivi nzima, chuma kikanyonya sumu barabara, kiasi kwamba ikigusa damu yako ile, ikiingia katika mwili wako, huchukui duru, huchukui duru hata siku moja, unakufilia mbali. Omar yuko msikitini anasalisha siku hiyo, yule bwana yuko karibu pale, akaingia akamchoma katikati ya tumbo hapa, akakata michango ambayo inapitisha chakula. Ikawa Omar alipoanguka chini akipewa maziwa kwa sababu ya kujaribu ku cool down, kuipoza ile sumu, maziwa yanatoka hapa katika penye alipokatwa, yanatoka nje. Basi Umar akazimia. Alipokuja juu, jambo lake la kwanza, Amirul Mu'minin ni kiongozi, anauliza hal salla nnasu, watu wamesali? Subhanallah, angalia jambo la kwanza, sio ninaumwa nasikia maumivu, nini kimetokezea, niandike wasia. Jambo la kwanza kabisa anauliza nini? Watu wamesali, kuonesha kwamba sala ndio jambo kubwa kabisa atakuwa mtu alisimamia. Akilisimamia hili la sala, mengine yote atakuwa sawa, kama Mtume alivyosema. Saidina Umar radhiallahu anhu akalazwa nyumbani kwake, anaugua, akawa anasema katika maneno yake maarufu, Ya laita kuntu haidan khadhatha ummi, natamani nisingezaliwa, bora ile mbegu yangu ya uzazi mama yangu ingekuwa kama hedhi ya kawaida ikatoka damu, nisingezaliwa. Na natamani hivi, yani anajuta vile anapokaribia kufa. Bas pembeni yake kuna Abdullah ibn Abbas, hibrul umma, mwanafunzi wa mtume huyu, katika wanafunzi wakubwa wa mtume, hodari kabisa, mtume kumwambia dua. Abdullah ibn Abbas anamuona Amirul Mu'minina Umar ibn Khattab, anasema najuta, bora ningekuwa mchanga tu mimi, watu wakankanyaga maisha yakaisha. Anasema hivi, akamwambia ya Amirul Mu'minin, kiongozi wewe usiseme hivyo. Alam tashhad Badran, wewe si mpigana katika vita vya Badri wewe? Anamwambia hivi kwa sababu anajua, Abdullah anajua na Umar anajua kwamba Mwenyezi Mungu, mtume kasema Mwenyezi Mungu kana kwamba aliwatazama watu wa Badri akawaambia, nimekusameheni makosa yenu yote, fanyeni mtakavyo. Kwa hiyo Umar sio na wasiwasi, Mungu kakusamehe. Kwa lugha nyingine Umar akamwambia hapana bwana, bado mimi naona bora nisingekuwa hivi. Abdullah akamwambia tena, alam tubayi tahta shajara, we Umar usisikitike sana, wewe ulimpa mkono mtume katika shajara, katika mti ule, na Mwenyezi Mungu wale watu kawaridhia. Mwenyezi Mungu anasema laqad radiya Allahu anil mu'minina idh yubayyi'unaka tahta shajara fa'alima ma fi qulubihim. Mwenyezi Mungu kawaridhia, kawapa radhi zake wale wote waliokuwa na mtume chini ya mti. Wewe ulikuwako pale Umar, kwa hiyo unajuta namna hii? Manake kwa namna hii. Umar anasema hapana, bado bwana, mimi najiona kama ni katika watu ambao napata tabu sana. Mwisho Abdullah akamwambia alam yashhad salam, Umar, wewe si mtume wa Mwenyezi Mungu kakubashiria pepo? Mtume kuna siku alihesabu mkono wake kama hivi akasema Abubakar fil janna, Umar fil janna, Ali fil janna, Uthman fil janna, Talha fil janna, Ubaidillah fil janna, Said fil janna, Saad fil janna. Mtume akahesabu watu 10 akasema watu wako peponi. Umar, wewe umo katika listi ile, siogope. Maana anampa moyo yule mtu katika kufa, anakaribia kufa, anampa moyo Abdullah. Umar akamwambia hapana. Mwisho Umar akasema la'allahu, pengine haya mambo unonitajia ala shartin, pengine kuna jambo la sharti lam waqa, mimi sikulifanya. Angalia, watu walikuwa na mtume mpaka dakika ya mwisho hawajipi moyo, wanaiupa upande wa taksiri, upande wa mapungufu katika jambo la kifo. Ndugu zangu, kifo cha ghafla kimekuwa ni kitu cha kawaida sasa. Kila mmoja katika sisi ajitayarishe, ajue kwamba wakati wowote anaweza kaondoka. Kabla sikumaliza na kushuka, niseme jambo moja la ajabu kweli kweli. Hivi karibuni kumetokea tabia za ajabu kweli kweli, za watu wa ajabu kweli kweli. Kivipi basi? Watu wanawake wanakwenda makaburini ati wanakwenda kuzika. Haya mambo wamepata wapi haya? Haya mambo ya wanawake na makaburini wameyapata wapi? Katika Uislamu, wa Dar es Salaam wanajua tangu enzi na enzi hakuna wanawake kwenda mazikoni, kwenda makaburini. Hichi kitu hakuna. Na ndio maana ni jambo ambalo halitakiwi. Mmoja katika wanawake anasema nuhina, tumekataza sisi kusindikiza jeneza, tumekatazwa. Na kipindi fulani mtume aliwakuta wamekaa katika maziko, akawaambia mnangoja nini? Ah, tunasubiri kusindikiza jeneza. Akamwambia ehe, nyie mnabeba jeneza? Hatubebi. Mnasindikiza jeneza? Hatusindikizi. Akaambia rudini, rudini hali ya kuwa mtakuwa mmepata dhambi msiporudi, na mkikaa hamtopata thawabu. Akawarudisha. Leo hii wanapatikana kundi la watu wanakwenda makaburini na vishindo, ati wanakwenda kumzika mwenzao. Jambo hili maimamu wengi wameliona ni karaha ambayo haikubaliki. Miongoni mwao Abdullah ibn Mas'udi amesema ni karaha, Abdullah ibn Umar sema haifai, Abu Umama al-Bahili, wote masahaba mtume wamesema haifai wanawake kusindikiza jeneza kwenda makaburini. Mwingine Bibi Aisha itabaka anasema vile haifai, makruhu. Masruq vile vile amesema haifai, Al-Hasan vile vile akasema haifai, An-Nakhai Ibrahim amesema haifai, Al-Imam Al-Auza'i amesema, wako wengi, Al-Imam Ishaq amesema haifai. Hadithi ziko wazi. Huu ni munkar, yatakiwa wenye kusimama katika mambo yale hasa makaburini wazuie haraka sana. Wakiona wanakuja wanawake, Funga mlango, hakuna ruhusa kuingia. Huu ni munkar, yatakiwa uzuiwe kabla watu hawajafanya jambo la kawaida. Watu siku hizi wanajipa vyeo, wakijiona wao watu wa namna fulani hivi, labda watu wa namna fulani, watu wa klabu fulani, watu wa design fulani hivi, wanajadhania kwamba wanaweza wakafanya jambo ambalo Mwenyezi Mungu haliridhii wala mtume hakuliamrisha. La, Uislamu una mipaka yake na sheria yake, lazima ifuatwe. Ayuha al-ikhwa, i'lamu anna Allah tabaraka taala ya'murukum bi amri bada'a fi binafsihi wa thani al-musabbih biqudsi wa thalatha bikum wa qala fi al-hakim inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. وارض اللهم عن جميع صحابة رسولك المختار، خصوصا منهم الأربعة الخلفاء أبي بكر وعمر وعثمان وعلي برحمتك يا الراحمين. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم ارحمنا فإنك بنا راحم، ولا تعذبنا فأنت علينا قادر. ألطف فينا فيما جرت به المقادير إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. اللهم في المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء من الأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.